Mambo matatu ya kufanya endapo umegundua kwamba mtoto wako kuna sehemu kachelewa katika ukuaji wake. Aidha kachelewa kuongea, kutembea, kusoma, kuandika, changamoto mbalimbali za kitabia ambazo zimekuwa associated na ukuaji wake na vitu kama hivyo. Hatua ya kwanza ambayo nakupendekezea ufanye, hakikisha umelijua tatizo. Ni nani ambaye atakusaidia kulijua tatizo? Onana na wataalamu mbalimbali ambao wako katika field husika ambayo mtoto wako unahisi amechelewa. Aidha kama ni afya, hakikisha umeona wataalamu wa afya. Kama ni saikolojia, hakikisha umeona wataalamu wa saikolojia. Kama ni elimu, hakikisha umeona wataalamu wa elimu. Mtu anayeweza kukuambia tatizo ni nini exactly ni mtaalamu katika field husika ambayo mtoto wako amechelewa kukua. Kitu cha pili, ni muhimu sana watoto wakapewa msaada sahihi. Msaada sahihi, watoto wengi wamepewa msaada ambao sio sahihi. Ndio maana wamekaa miaka 5, miaka 6, miaka 10 bila kwenda mbele. Kwa nini? Msaada wanaopewa sio sahihi. Kingine katika hili, wazazi wengi wanaamini wanaweza wakasubiri na kupata matokeo. Tunaita wait and see approach. Ni approach ya zamani ambao watu walikuwa wanaamini wanaweza wakakaa wakasubiria matatizo yakajiishia yenyewe. Mtoto aliyechelewa kuongea ni lazima asaidiwe kujifunza kuongea, a catch up na language and speech, ili aweze kwenda mbele. Watoto wengi wameshindwa kwenda mbele kwa sababu wazazi waliamini watakaa bila kuwasaidia watoto na wataenda mbele accidentally bila kufanya kitu chochote. Kitu cha tatu, ni muhimu sana msaada ambao mtoto anapewa uwe endelevu. Wazazi wengi wameshindwa kuwasaidia watoto kwa sababu moja tu, anafanya program leo, wiki moja anaacha, anategemea kwamba ile wiki moja ingeweza kutosha. Watoto wengi waliochelewa katika maendeleo mbalimbali, aidha kuongea, kutembea, wanahitaji prolonged program angalau kwa mwaka mara nyingine. Kuna wengine wanaenda hadi kwa miaka 2. Sasa ni muhimu sana wazazi wakawa na subira, wakawa na uvumilivu ili kuweza kutoa msaada kwa hao watoto, kwa sababu hatuwezi tukapata matokeo kama program itakuwa ni ya wiki moja imesimama, inakuja kufanyika mwaka ujao ikasimama. Ni lazima program iwe endelevu ili iweze kumsaidia mtoto. Karibuni sana. Kwa majina naitwa Justine Kakoko kutoka Mwanga Mpya Academy.